Karibu kwenye meza ya Vickdimpoles. Kwenye makala ya leo bado tutakuwa tunamwangazia Robert Ouko. Robert Ouko alikuwa ni Minister of Foreign Affairs katika serikali ya Daniel Arap Moi, na mnamo mwaka wa 1990 Robert Ouko aliweza kuaga kifo kibaya sana pale ambako alipigwa risasi kwa kichwa na kisha baadaye akaweza kuchomwa ili kuficha evidence. Lakini waliokuwepo wanasema kwamba Robert Ouko alikuwa ana rise haraka sana katika ulingo wa siasa na hivyo alikuwa ni threat kubwa sana kwa Daniel Arap Moi pamoja na serikali yake, na kutokana na hili waliamua wamtoe ili kusikuwepo na competition. Na je, ni kipi kilichangia hasa kifo hiki cha Robert Ouko? Inasemekana kwamba Robert Ouko alienda ziara katika taifa la Uingereza, na akiwepo Uingereza aliweza kupeana speech moja nzuri sana ambayo watu waliipenda sana huko Uingereza, na kutokana na hilo alianza kuitwa Excellency. Ikumbuke kwamba miaka hizo za 1990 kuitwa Excellency ilikuwa ni nadra sana unless wewe ni rais ama una cheo kikubwa katika serikali, na unapata kwamba watu walimwanza kumuita Robert Ouko His Excellency Robert Ouko. Na unapata kwamba kutokana na hilo Moi pamoja na watu wake wa karibu sana waliweza kupatwa na wivu mkubwa sana, na wakaona kwamba Robert Ouko alikuwa ni threat kubwa sana, na kutokana na hilo aliporudi nchini Kenya kutokea majuu, unapata kwamba njama ilipangwa, njama ya kumtoa maisha. Unapata kwamba wakati ambako alikuwepo kwenye State House eneo la Nakuru, hapo ndipo Biwott aliweza kuchukua bunduki na kumrusha risasi. Kiini kikuu ilikuwa ni kwamba Robert Ouko alikuwa ameanza kushine sana na kutambuliwa na wazungu kutoka Uingereza, na hiki ndicho kilichangia kifo chake, na mpaka sasa hivi Robert Ouko unasemekanaga kwamba aliweza kuuliwa na Nicholas Biwott, na ushahidi uliweza kutolewa na kila kitu kikawekwa wazi kwamba Nicholas Biwott ndiye alimtoa maisha na kisha baadaye wakauchoma mwili wake ili kuficha evidence. Je, unachukuliaje hili? Unahisi kwamba competition ndiye ilikuwa kiini kikuu cha Robert Ouko kutolewa maisha yake? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya Vickdimpoles ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Bila shaka tutakuwa bado tunafuatilia makala ya historia ya Kenya katika miaka ambazo zilipita, na tutakuwa tunakujuza kila kitu ambacho kilijiri miaka hizo. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, na bila shaka ndani ya Vickdimpoles will be informed and educated, au sio? Peace.